Naitwa Masudi Hassan Maftah, ni mfanyabiashara, mkazi wa Dar es Salaam na mkazi wa New York, Marekani. Kwanza ninataka kuweka kauli moja nzuri sana, nataka kuiweka straight forward ili uweze kunielewa. Wengi ambao wanamtupia mama maneno kwenye social media ni Watanzania, lakini vile vile mamluki wa nchi za nje. Hawapendi maendeleo ya nchi hii, na jambo ambalo mama amefanya ni jambo la muhimu sana kwa Tanzania na vizazi ambavyo vitakuja baada yetu sisi. Kwa sababu kazi ilitushinda, sasa ni lazima tushughulike na watu ambao wanaweza kutusaidia katika uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam. Lakini jambo la muhimu, mama ana vita kubwa sana na ni watu wachache ambao wasiopenda maendeleo ya wengi. Wanapenda maendeleo yao, wanapenda ufanisi wao binafsi, lakini hawajali watu wa hali ya chini, hawajali maslahi ya nchi kwa ujumla. Kumtupia mama maneno machafu, kumtukana, kumkashifu, ukiingia kwenye social media na za Marekani wapi, anatukanwa sana mama wa watu kwa sababu ya kitu ambacho kitatufaisha sisi na vizazi ambavyo vinavyokuja baada yetu sisi. Ni jambo la kutia huzuni sana na la kusikitisha.
Baadhi ya watu wengi sana wamekuwa wakikosoa, hasa watu ambao wanatoka nje. Pengine hii hasa inachagizwa na nini hasa? Pengine kile ambacho kinafanyika Tanzania hakionekani kwa macho mpaka wanashindwa kuamini, au pengine kipi hasa ambacho kinapelekea watu wa nje wanaonekana wanakosoa sana kupita hata kuliko hata wa ndani.
Kuna tatizo la watu ambao wanaishi nje ya nchi. Mtu akiishi nje kama Marekani, akiishi Uingereza, Ufaransa, Italy, anaona kama yeye anajua sana kuliko ni watu wengine. Mimi nimeishi Marekani 25 years plus. Najua sana watu ambao wanaishi nje wanafanya kama kila mtu anajua kila kitu, wakati sivyo. Hey, kuna watu wako kule hawakwenda shule, sawa, lakini wanafanya kama wanafahamu kila kitu, wanajua kila kitu. Sasa na kila group, kila nchi unakuta kuna group mbili tatu ambazo zinafanya kwa ajili ya kumuumiza mama, kwa ajili ya kumtukana mama. Mfano Marekani. Marekani kuna hii inaitwa Clubhouse. Hii Clubhouse imetengenezwa ni kikundi cha vijana, cha watu wazima ambao wanaishi Marekani, wamekitengeneza kwa ajili ya kumtukana mama tu kwa hili swala la bandari. Sasa hii ni kitu kinaumiza sana. Kwa nini mnamtukana? Kama umemwona amefanya makosa, njoni Tanzania, kaeni kwenye meza, kuna waandishi wa habari, iteni vyombo vya habari, fanyeni open debates, town hall meeting, mjue nani anaweza akafanya hiki, kweli iko kwenye sheria au haiko kwenye sheria. Lakini vitu vya kumtukana mtu matusi hadi ya nguoni ni kitu kinauma sana na haifai kuwa hivyo. Na sikutegemea kama Tanzania kunaweza kuwa mujtama wa kuweza kuwatukana na hususan wakina mama hadi matusi ya nguoni, ni makosa sana.
Pengine sasa unawaambia nini sasa, nini ushauri wako kwao kufuatia mambo haya ambayo yanaendelea?
Hapana, wateremke Dar es Salaam, waje Tanzania, town hall meeting, watu wazungumze, wafanye debate, kieleweke, sio mambo ya kutukana kwenye mitandao, kwenye social media, kwenye simu, kwenye WhatsApp and so on. No, wateremke hapa Dar es Salaam, waje hapa, waitishe vikao mbalimbali, wafanye debate na watu wa serikali, wafanye debate na watu ambao ni supporters wa mama na wale ambao sio masupporters, wakae chini wazungumze. Lakini kumtupia mama maneno machafu, kumtukana, kumkashifu, ukiingia kwenye social media na za Marekani wapi, anatukanwa sana mama wa watu kwa sababu ya kitu ambacho kitatufaisha sisi na vizazi ambavyo vinavyokuja baada yetu sisi. Ni jambo la kutia huzuni sana na la kusikitisha.
Pengine sasa serikali kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepitisha makubaliano ya ushirikiano kwa huu mkataba. Nini sasa kauli yako kwa Tanzania na kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan?
Watanzania waangalie, naona siku zitatupa natija ambazo ni nzuri, na tuache kutukana, tuvumilie, tuone tunakwenda wapi, lakini kila mtu atanufaika na kila mtu atajua mapato ya serikali kutoka bandarini yanakwenda wapi, kutokana na manufaa ambayo familia wa Tanzania na serikali kwa ujumla itakayoyapata. Neno langu kwa Mama Samia Suluhu Hassan, fanya kazi. Tumepewa majina mengi, die hard supporters, sijui big showers, mambo mengi, lakini tunasema tuko nyuma yako, popote unapokwenda tutakuwa pamoja. Endelea kutuongoza, tunakuombea Mungu kila tunaposwali msikitini na kila tunapofanya ibada zetu zingine nyumbani.
Baadhi ya viongozi wakuu wamekuwa wakijitokeza katika vyombo vya habari kuhusu kuzungumzia swala hili, na miongoni mwa kauli zao ni kuwa against na serikali juu ya uwekezaji huu, na miongoni mwa watu ambao wamejitokeza akiwa Dr. Wilbrod Slaa. Pengine unazungumziaje swala hilo?
Hawa viongozi wa watu vyama twa upinzani kumshambulia mama, kushambulia serikali yake, kushambulia maendeleo ya nchi ni jambo la kawaida toka tulikotoka huko nyuma. Hawapendi kuona serikali ambayo iliyoko madarakani inakwenda vizuri, inanufaisha wananchi. Kwa hiyo ni ajenda zao ambazo wanakuja nazo na ni kiki ambazo wanaona kwamba pengine utawala hauwezi kuendelea vizuri, lakini mimi ninayo yakini kwamba wakina Slaa na wengineo, nilisikia interview ambayo alifanya walipokuwa nchi za nje, is a whole garbage. Sasa tumwombee mama dua tu na tushikamane naye na tumsaidie kwa yale mazuri ambayo wanatufanyia katika nchi yetu, na tumwombee dua zaidi na zaidi, kwa sababu adui hakosi sababu.
Na kwa uchache kitu ambacho nilichokiona ni swala la kisheria. Kwa mujibu wa viongozi wa serikali wanatafsiri kwa njia yao, kwa mujibu wa viongozi wa upinzani ambao wanapinga ile swala wanasapoti kwa njia yao, na husu katika swala la kutafsiri sheria. Na miongoni mwa sababu hiyo ni kwa sababu tumeona baadhi ya viongozi wa serikali wakiwa wanasema kwa kuingia kwa makubaliano ya DP World na Tanzania, huu ni mkataba wa awali kifunga uchumba. Baada ya hapo utakuja mkataba sasa wa utekelezaji, nini kifanyike kwa bajeti kiasi gani, ndipo utakuwepo umri halisi wa mkataba, kwa maana kwamba ni miaka 10, 15, 20 kwa swala la uwekezaji. Pengine unadhani serikali inahitajika ifanye nini hasa kuweza kufanya balance la hili swala la kisheria ili kuwe sasa na mlengo mmoja wa nchi kuelekea katika uwekezaji huu mkubwa wa bandari ya Dar es Salaam?
Kwanza nashukuru sana, umezungumza neno la Kiswahili lakini asili yake ni Kiarabu. Umezungumza neno tafsiri. Ukizungumza neno tafsiri, kwa mimi ambaye unafahamu lugha ya Kiarabu sana, najua kwamba kuna ikhtilafu ya kufahamu, kuna namna nyingi ya mtu anaweza kufahamu neno au jambo au kadhia kama unazungumza neno tafsiri. Hata wanasheria, kila mtu ana tafsiri yake. Tafsiri haiwezi kuwa ya aina moja kwa watu wote kwa neno moja, itakuwa na tofauti ya mtazamo. Kwa maana hiyo, kila mtu ana tafsiri namna yake. Serikali inaona sheria na au wapinzani au makundi madogo madogo ya watu ambao hawaelewi, ambao wanapenda kuona Watanzania kila siku wanaumbuka ndani ya nchi yao, wametafsiri vingine. Sasa nadhani ni jambo la kukaa chini na kutafakari. La muhimu ni kwamba serikali ina mkono mrefu na Serikali lazima iheshimike na lazima iwe na uwezo. Kwa hiyo hao watu ambao wanasema sema ni tukundi kundi tudogo tudogo twa watu wanazungumza zungumza.
Pengine sasa Mr. Maftah, kuna haja ya Wizara ya Katiba na Sheria kuingilia kati kutoa darasa kuhusiana na mkataba huu?
Ni Watanzania wengi wanaofahamu, na vile vile naweza nikasema kundi kubwa la watu vile hawafahamu, na wengi ambao hawataki kufahamu ndio wanaleta vurugu. Lakini ukitaka kufahamu jambo utalijua tu, lakini wengi hawataki kujua, na ndio maana wanaleta vurugu. Hata ukiteremsha malaika mbinguni aje kutoa darasa ya mkataba ulivyo wa shughuli za bandari, watakataa kwa sababu ndiko akili yao inakuwapeleka. Kwa maana hiyo ni jambo la uvumilivu tu, kwa sababu kama uvumilii na watu wanavyopelekwa sasa hivi, nadhani mtu unaweza ukafanya mengi ambayo sio mazuri. Sasa ni kuvumilia na kwenda mbele tu bila kujali maneno yao, kwa sababu ni maneno tu ya barabarani. Serikali imesha saini, tunasubiri hao watu waje kufanya utekelezaji, tutauona, tutaangalia, na wanasiasa wapo, wanasheria wapo, Watanzania wapo ambao ni mashahidi, watazungumza hapo baadaye.
Pengine sasa kwa faida ya Watanzania kuelekea katika utimilifu wa mkataba huu wa DP World, nini sasa faida ambazo zitapatikana kupitia kwa wafanyabiashara wadogo wadogo hasa wa machinga? Nafuu gani wataipata kupitia mkataba huu?
Mimi miaka ya nyuma nilikuwa ni mwenyekiti wa wajasiriamali Tanzania, ilikuwa inaitwa hadi siku ya leo inaitwa Tanzania Formal Sector Foundation. Na nadhani wale ambao tulitengeneza nao hiki chombo tukiwa pamoja, nadhani watanisikia na wataelewa ni kitu gani nazungumza. Walipata shida sana wamachinga siku za nyuma, na kwa sababu ya bei za bidhaa, na bei ya bidhaa imeanza kupanda toka bandari pamekuwa vurugu na nini na nini. Sasa hivi nadhani DP World wakichukua nafasi, kwanza kutakuwa na utaratibu mzuri wa kulipa kodi, alafu kutakuwa vile vile na utaratibu mzuri wa kutoa bidhaa bandarini kuja mjini, mitaani, kuwafikia ambao wafanya biashara. Kwa hiyo nadhani wafanya biashara wadogo wadogo watanufaika sana kulikoni ile ambayo ilikuwa unakwenda unatozwa tozo ambalo ufahamu limetoka wapi. Ukifika mjini ndio unapata hasira, unatoza na we tozo la juu, unauza bidhaa kwa bei ya juu kwa sababu una hasira ulianza kuipata toka huko nyuma bidhaa zilipofika bandarini. Sasa hivi nadhani pressure na stress kwa wafanyabiashara itakuwa zimepungua. Kwa hiyo nadhani watakuwa vizuri, watanufaika kwa kweli.
Pengine sasa nini sasa kauli yako kwa Watanzania?
Watanzania, kuweni na subra. Maendeleo hayatengenezwi kwa overnight time, so lazima wasubiri na tuone mama anatupeleka wapi. Nadhani huko tunapokwenda kila mtu atakuwa vizuri. Serikali yetu, nchi yetu, tumwombee mama, Mungu amsaidie na muongoze. Lakini muhimu, subira inatakiwa kwa majambo kama haya, na hususan kwenye siasa chafu kama za Tanzania ambazo mtu anamtukana kiongozi anavyotaka na zungumza anayoyataka. Haiwezi kuwa hivyo.